Sema ashhadu an, weka mkono wa kulia hivi, weka nyosha kidole hivi.
Ashhadu an
Asante. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Maneno amba
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo cha
Mimi nilikuwa napenda jina yangu inaanza na A.
Shida ni msichana amesilimu, anataka kupeana namba pale. Haya, umesikia maneno?
Unasikia? So kwa hivyo tunaweza conclude kwa njia ingine, Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu siye Mungu Wakristo wanaabudu. Tunakubaliana kwa hilo?
Angalia, tunafanya hivi.
Ajibu ye le e ama hapana.
Mungu ambaye Waislamu
Mungu ambaye Waislamu wanaabudu na Mungu ambaye Wakristo wanaabudu ni tofauti.
ni tofauti kabisa.
Hiyo ndio peke yake nilikuwa nataka.
Ahe, kabisa.
Hiyo iko sawa.
Lakini katika sasa uhakika wa Mungu ambaye wa haki, ule Mungu ambaye Waislamu wanaabudu ndiye wa haki. Unaona, ikifika katika ibada mambo mengine, kwa sababu na Wahindi wanaabudu ng'ombe, Waislamu wanaabudu Allah, Wakristo wanaabudu Yesu. Ushaona eh? Kwa hiyo huyo Yesu anayemwabudu si Mungu wa kweli, lakini Mungu wetu ndio Mungu wenu, kwa sababu Mungu wetu anakuruzuku, anakuchunga, anakuangalia, anakupa watoto, anakuhifadhi, amekuleta hapa, atakurudisha nyumbani, anakufanyia kila kitu. Wewe na shiriki yako, shauri yako.
So Kenya nilikuwa nataka kujua tu ni hiyo ya kwamba Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu si Mungu ambao Wakristo wanamwabudu.
Ndiyo hivyo basi. Tukifika katika ibada kabisa, tukifika katika ibada, Mungu ambaye Waislamu wanaabudu sio sawa na yule Mungu ambaye Wakristo wanaabudu.
Asante.
Wakristo katika ibada wamepotea katika kuabudu Mungu wa kweli. Uko sawa?
Haya, swali la tatu, 2:216.
Haya, 2:216, swali la tatu.
Aya 2:216 inasema, mwalimu wangu, maneno matakatifu hapo ya Qur'an inasema mmelazimishiwa kupiga, inasema mwalimu, mmelazimishwa kupigana vita.
Haya, ndio 2:216.
Ndio hiyo sasa,
Una hakika? Hebu angalie vizuri.
Suratul Baqara 2:16.
Suratul Baqara 2:16.
Good.
Haya, twende.
Inasema mwalimu, we ndio hiyo
Naam.
Hiyo kabisa iko sawa.
Haya, twende.
amesadiki. Inasema mwalimu wangu, mmelazimishwa kupigana vita kwa ajili ya dini, nalo ni jambo zito kwenu, lakini huenda mkachukia kitu nacho ni heri kwenu, na huenda mkapenda kitu nacho ni shari kwenu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, lakini nyinyi hamjui.
Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sawa. Ndio. Haya, mpe.
Wakati tulikuwa tunaanza hapa muhadhara, sijui kama ni Musa ama ni nani, yule mwalimu mwenye alikuwa alisema kisa ambacho kilikuwa kimefanyika jana, ambao kuna Mkristo ambaye alienda akapigwa na vijana hapa hivi.
Ndio. Hakupigwa. Alikuwa tu karibu. Unajua kuna karibu. Mimi nimefika karibu na Eastleigh na mimi nimefika Eastleigh. Hii ni mambo mawili tofauti.
So Kenya alifanya usiku kupigwa.
Alikuwa karibu, ndugu yangu, sikia. Karibu na kupigwa ni mambo mawili tofauti. Mimi niko karibu na Eastleigh na Yare Towers, na mimi niko Yare Towers. Ukisikia niko Yare Towers, niko pale ndani. Niko karibu maana niko hapa, ile naiona kule. Mambo mawili tofauti, Kiswahili tu.
Tulikuwa tumeanza na wewe vizuri, lakini sasa hivi nimeanza kukushangaa. Nimeanza kukushangaa kabisa kabisa.
Subiri, jamani. Subiri, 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 subiri kidogo, subiri. Jamani, neno karibu na kitendo ni sawa, si sawa?
Nikisema niko karibu na asili ni sawa.
Hata nakushangaa unabishana kwa hiyo. By the way, nimekushangaa kabisa.
Wewe sasa subiri kidogo.
Wacha niende kwa swali langu, acha na hiyo.
Angalia ndugu yangu.
Nimekushangaa kwa hiyo.
Angalia.
Siku expect utaongea hivyo.
Angalia, subiri, subiri.
Sikutarajia kabisa. Hata sijui Wakristo wenzangu nini wanafanya hapa.
Subiri. Subiri.
Kama mtu anaweza hivi, alafu unasema ni karibu, hiyo ni nini?
Au usiincite watu. Ngoja kidogo. Ngoja. Ngoja kidogo, usiincite watu bure.
Sijui ndio wanasema wanafanya ni kweli.
Usiincite watu bure.
Ni kweli.
Angalia, nakwambia hivi.
Unafaa ukubali makosa.
Angalia.
Ukitoka hapa nitandiko alafu useme ni karibu, hiyo ni kusema nini?
Ai, pate mic.
Ni kusema nini?
Pate mic. Pate, ngoja kidogo, pate mic.
Wacha jibu hiyo swali.
Usije kutuharibia muhadhara. Nakwambia hivi, huyu hakupigwa, alikuwa karibu. Mimi nilikuwa hapa. Wewe unaniambia nini? Waislamu wangapi walikuwa hapa jana? Jamani, hebu njoo hapa Bashir. Njoo hapa. Wewe acha maneno yako, acha fitina. Je, alipigwa ama alikuwa karibu? Hakupigwa karibu. Sasa nini unaongea? Mambo gani unaongea? Huyu ametoka hapa, nimemvuta, nimemkalisha hapa. Ule amemchukua, amempeleka, amemweka kwa bodaboda, ameenda. Wewe unasema amepigwa, amepigiwa wapi na nani? Mbona unaleta incitement mbele ya watu? Kwa nini unafanya hivyo? Ama kwa sababu tunanyamaza, unatoa kasi wajinga? Tafadhali ndugu yangu, sikiliza, hapa tuna nidhamu yetu, na usilete maneno ya kichwa na chuki yako unaacha kule. Ukija kaa hapa, chuki uacha kule. Nakwambia hivi, hakupigwa. Usipandishe kitu na hakuwa jana ukuwa. Wewe unaambia maneno, unakuja na unaongea hapa, na jana ukuwa ulikuwa wewe. Mambo gani bwana? Usiongee kitu ambacho huna hakika. Mpe mic. Usiongee kitu ambayo una uhakika. Ongea kitu una uhakika. Utanisikia vizuri?
Sasa twende kwa swali. Twende kwa swali.
Aenda kwa swali lako.
Haya, so hiyo 216 ningependa unielezee.
Haya. 200.
16.
Haya. Wacha nikueleze sasa. Mpatie huyu. 8:17 kwanza Yohana kabla nimuelezee. Ndio kuna watu balaa. Shaambia maneno nakuja 8:17 Yohana.
Haya, 8:17 Yohana.
Twende.
Mwalimu, inasema tena katika Torati, tena katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Nini? Katika Torati, katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba, unaona. Kwa hiyo maneno yashuhudiwe na watu wawili, si mtu mmoja unakuja unakaa unapanda. Ni wawili, watatu, wanne washuhudie jambo hili limetokea, si unakuja unaongea mambo ambayo hayako, sio vizuri. Haya, tunaingia kwa swali yake 2:216. Anauliza swali, swali lake sijui hasa liko wapi. Hebu mpatie ajenge swali kwanza. Mimi nimesikia au imesomwa, lakini swali sijasikia.
Wacha mwingine aulize.
Acha aulize. Wewe ulikuwa na incitement tu na hasira bure. Sijui Wakristo wanakuja hapa kufanya nini? Wewe si ukae nyumbani. Wewe kaa nyumbani. Haya. Ngoja kidogo, nani amekuja kwa huyu? Huyu ni nani? Mbona anaingia saa hizi anauliza?
Stefano ana mic. Amekaa hapa sababu Yusufu amekaa pale. Lakini tunadili na huyo patient.
Haya. Haya. Sasa nani ana swali pale? Patie Yusufu.
Niko na swali fupi sana.
Haya, uliza.
Swali langu ni hili. Muislamu anaweza kuokolewa vipi na dhambi?
Muislamu kuokolewa na nini?
Naam. Dhambi. Muislamu anaweza okokaje kutokana na dhambi? Na anaweza okolewa na nani na vipi? Na ulete na maandiko.
Unajua kuna jambo ambalo unaweka, na unapoweka jambo, sisi tuna imani yetu na tuna taratibu yetu. Unaposema kuokolewa na dhambi, hii neno kuokolewa ndio kidogo ina scratch. Maana kuokolewa na mambo ya kuokoka iko katika Ukristo, sio? Kuna Muislamu anaokoka? Hamna. Kwa hiyo unaleta Ukristo ndani ya Uislamu, alafu unauliza swali. Sasa ndakujibuje? Wewe uliza tu swali direct.
Nauliza hivi.
Muislamu anaweza samehewa aje dhambi?
Nikakujibu, ukiniletea mambo ya kuokolewa kutoka na dhambi, hii ni mambo mengine ambayo kwetu hakuna.
Wacha niwekewe verse alafu niweke sawa.
Akumbe una verse na umeficha.
Mathayo 1:21.
Haya.
Haya, 1:21 Mathayo inasema mwalimu wangu. 1:21 Mathayo inasema mwalimu, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu.
Naam.
Yesu mwana, yeye ndiye atakayeokoa watu, yeye ndiye atakayeokoa watu wake kwa dhambi
Ndio. Na dhambi.
na dhambi zao.
Haya, mpe.
Sasa hapa Yesu atazaliwa, anaitwa Yesu sababu ni kwamba atawaokoa watu na nini?
Halafu Na dhambi zao.
Na dhambi zao.
Aje.
Aya moja alafu twende kwa hiyo aje.
Haya, aje sasa.
16:61 Qur'ani.
Haya, 16:61. Kwa sababu tunasikia Yesu ataokoa watu na nini?
Haya,
Na dhambi.
na dhambi zao.
Lakini hujatuambia aje. Kwa sababu si umetuuliza Muislamu anaweza okolewa, anaweza okokaje na dhambi. Kwa hiyo nataka kujua kwanza aje Yesu ataokoa watu na dhambi. 16:61.
16:61 inasema mwalimu wangu, na leo Mwenyezi Mungu anawatesa.
Naam.
Inasema mwalimu, na leo Mwenyezi Mungu anawatesa upesi watu kwa sababu ya maasi yao, asingalimwacha hata mnyama mmoja juu ya ardhi, lakini anawaakhirisha mpaka muda uliowekwa, na unapofika muda wao hawezi kukawilia.
Haya.